Sasa referee anaongea na mabondia wote wawili, akimaliza kuzungumza nao atawaita katikati ya ulingo kuongea nao tena na kuisha pambano letu la kwanza kuweza kuanza rasmi.
Naomba mchezo uwe mzuri, mimi nitafuata sheria, mkikosea mcheze vizuri. Kitu cha muhimu zingatia stop, break, fight. Oh.
Okay.
Yes, ni round ya kwanza ya pambano hili la Sara Alex na Flora Machela, na nikwambia pale mwanzoni tuko na Aidan, lakini sasa tunaongezewa nguvu hapa na coach Kwame ambaye yeye pamoja na kufundisha mabondia wanaume ni coach ambaye anafundisha sana mabondia wa kike na anaelewa vizuri mbinu ambazo anatumia. Karibu pia Kwame.
Asante sana, shukuru.
Na shughuli nzito ya Aidan, na tunasema kwamba ndio round ya kwanza hii. Tukiangalia pambano ambalo alicheza mara ya kwanza Sara na leo hii ni tofauti. Alianza kwa kasi kubwa akishambulia. Leo simuone akifanya vile.
Yeah, of course imekuwa ni so far, yani kwa hizi sekunde chache tunashuhudia fight ambayo mabondia wanajaribu wameweka mbali, wanapigia kutokea mbali wote wawili. Ukimwangalia Sara amekuwa akipiga hiyo snap jab na hiyo right yake huku akitembea, amekuwa asimami. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Flora ni kama anamtegea mtego kwamba anza wewe kunifuata mimi. So imekuwa ni fight ambayo mpaka muda huu mabondia wamejaribu kupigania kutokea mbali mbali kidogo, hawajasogeleana sana.
Naam, coach Kwame, wewe ni mtaalamu na round hizi huwa mnawaachia mabondia.
Ndio.
Eh? Ni kwa nini huwa mnawaachia mabondia round ya kwanza?
Ni round ambayo yenyewe peke yake ina tension kubwa kwa kila mtu. Kwa hiyo unamwacha kwanza kitokee kitu ambacho kitamjengea confidence ya kusema kumbe inawezekana kulifanya jambo lolote ambalo naamua kulifanya. Na ndio maana round ya kwanza inakuwa round ya mabondia wenyewe kwanza, waache wasomane. Ni hata kocha unapata muda wa kuangalia makosa ya mpinzani.
Okay. Haya, unayapata kutoka kwa mtaalamu mwenyewe. Hii ikiwa ni raundi ya kwanza ya usiku huu wa Mfalme katika Ufalme Wake, ambapo tunaangalia mabondia wawili wanawake waliopanda ulingoni, Sara Alex ambaye amevaa bukta ya rangi ya njano na Flora Machela aliyevaa bukta nyekundu yenye mchirizi mweupe.
Mwisho wa round ya kwanza.
Raundi ya kwanza hiyo.
Flora kwa jab yake ilikuwa ni round ambayo Sara alikuwa vyema kwenye kucontrol ile distance kati yao wawili kwa kutumia jab yake.
Wasaid round
Kwa hiyo tutarajie pengine kuona mabadiliko kiuchezaji kwa upande wa Flora Machela.
Haya, raundi ya pili hiyo. Tumesikia views mbili hizi za Aidan pamoja na coach Kwame. Unapoangalia mikono imekaa sehemu yake, ingawa wanatueleza makocha wenyewe kwenye gym huwa wanafundisha kwamba kwanza ni kuprotect alafu ndio ushambulie. Lakini kwa nini wanapokuwa hapa mikono inashuka mapema sana?
Hili ni tatizo ambalo kila mabondia wapo na anaona, ila mpaka limtokee tatizo ndo mara nyingi anakuwa yupo hivyo. Mara nyingi hata sisi tunawafundisha kwanza, jilinde wewe kabla hujalindwa na mtu mwingine ambaye alokuzunguka hapo. Kwa hiyo hichi tunachokiona zingine ni mbwembwe kujaribu kumwadaa mpinzani mwenzio aone kama labda wewe uko wazi ili aje kushambulia nao ufanye maamuzi ambayo kwa sahihi. Lakini bado namuona mkongwe, bado naona kama anatega, lakini japo Sara safari namuona kweli ni bondia ambao amebadilika kiukweli, lazima tuseme hilo kweli.
Wamebadilika. Haya, raundi mbili zimeonyesha. Kocha ameona huku Flora akiwa anaendelea kusoma na kupeleka, lakini kinacho amua hii ngumi ni nani, nadhani atakuwa na ngumi nzito na shabaha, kwa sababu namuona Flora akisoma huku akipeleka mbili tatu. Sara naye amekuja tofauti na vile ambavyo alikuwa katika pambano lake la kwanza, ambacho nadhani ndio Flora alikuwa amekisoma kwamba huyu atakuja kwa speed ya namna fulani. Amekuwa tofauti kabisa Aida.
Yes, na utofauti so far utofauti ni kwenye hiyo jab. Hiyo jab ya Sara kwangu naona imetengeneza utofauti kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinamfanya Flora muda mwingi anachezea mbali. Amekuwa haingiingi ndani ovyo, na akiingia pia amekuwa ngumu kuland punches zake kwenye kichwa cha Sara. So mpaka sasa hivi ni jab ya Sara ndio ambayo kwa kiasi fulani naona imekuwa ikitengeneza utofauti, ingawa naona kuelekea mwishoni mwa hii round ni kama ile jab imeanza kupungua nguvu, imekuwa ikishuka chini.
Coach kwa nini ujebu hiyo inaondoka hiyo?
Jebu inaondoka kwa sababu Sara anajaribu kupigwa ngumi kali.
Mwisho wa raundi ya pili.
Unajua Flora ana nguvu kuliko Sara humu ndani.
Kwamba ukiangalia kwa mwili unaona kabisa kwamba Flora ana nguvu kuliko Sara, yani kwa mwili,
Pamoja na mji kasoro passport, Izim FM, Abood FM, Planet FM,
Yeah.
ingawa jana tumeangalia uzito wako sawa.
lakini pia mubashara kupitia Azam TV.
Sasa sijui ulinganifu wewe una...
Power kwenye punches za bondia. Kwa hiyo bondia anaweza akawa ana nyama nyingi lakini akawa hana punching power kubwa kama mwenzake. So lakini kwa Kwame ametuambia hapa kwa jinsi ambavyo anafahamu mabondia wote wawili, ni Flora ndiye ambaye anaonekana kuwa na punching power kubwa kumshinda Sara Alex, na mara kadhaa tumeona akimshtua kidogo Sara kwenye zile nyakati ambazo Flora amefanikiwa kuland hiyo right yake kwenye kichwa cha Sara Alex.
Sawa. Round ya tatu hii, nani amefanya nini katika kona na jinsi gani nani anabadilika, hayo ni jambo la muda tu kuweza kuangalia nini kitaweza kutokea, lakini ukiangalia Bobby hii ambaye anaifanya Sara, kama atapata trainer mzuri, nadhani situmai muki mwingine huyu hapa anakuja kwani.
Ya, namuona katika fight zote ambazo anacheza. Nimemwona zaidi ya Sarafina, nimekuja kumuona tena fight hii ambayo anaicheza. Naona anaicheza kwenye tension nzuri sana ambao kama atapata kweli, na shida sio trainer mzuri. Yaani shida kupata kwenye gym uliokuwa nao nani sparring partner wazuri. Kwa sababu kiwango cha bondia kinakuja na wale mzunguka wakoje. Sasa hapa tukiangalia, kwa nini nilisema Flora kilo yani ana nguvu. Flora kwenye hizi kilo naona huyu kazipandia huyu Sara, kwa sababu Flora hizi ndo kilo zake. Sara kaenda huko juu. Kwa hiyo alozipandia mara nyingi lazima azidiwe na aloko mwenyewe, kwa sababu mwenyewe yeye akati kilo wala afanyi chochote, anakusubiri uje. Kwa hiyo yeye yuko ana stamina sehemu zote kuliko hata Sara. Sababu Sara inaweza kama muongeze uzito, mwisho wa siku utakata ufungi. Na ndio kinachoonekana kama ukiona kwa huyu akirusha ngumi, Sara anakuwa lazima imchoshe, tofauti na Sara akimpiga huyu.
Naam, utaalamu upo na tunaweza kupata dondoo hapa. Hapa kuna Google moja na kuna mwingine ndani ya ulingo pale pale ambapo anawatesa mabondia wanapambana kwa wenyewe. Tunapata faida zote mbili kutoka kwa Aidan na pia Coach Kwame. Faida ya uzito, anayepanda ana hasara gani, anayeshusha ana hasara gani. Kwa hiyo hapa tunachoweza kuona ni kwamba pamoja na ufundi ambao anao Sara Alex, bado kuna kitu kinaitwa uzito, anapungukiwa.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Raundi ya
Kilichobadilika ni ile jab ambayo ilitengeneza tofauti kwenye raundi za kwanza.
Ndio, ni pambano raundi 6 dakika 2, ambapo kwenye red corner ni Sarah Alex akiwa na trunk zake za rangi ya gold zikiwa zimetariziwa na rangi ya hiyo hiyo, na katika blue corner ni Flora Machela.
Raundi hii imekuwa iko chini muda mwingi. Ukiangalia imekuwa ni raundi ambayo Flora amefanikiwa sana kuingia kwenye zone ya kupigana na kuland punches kwa sababu
Sasa kutumia ajabu yako basi inabidi unyumbulike ili kupunguza hizo magumu ya sikukute sana. Sasa unakuja kukuta sasa huyu anyumbuliki, ndio maana Flora anatumia hiyo weakness ya huyo, kwa sababu mkono huko umeshuka, anapandikizia kule kule na anawini kufanya hilo tukio lake.
Mtazamaji wa Azam TV, pambano la kwanza kabisa likiwa linamsindikiza Twaha Kasim Kiduku leo hii katika pambano ambalo linazungumzwa mfalme katika ufalme wake. Hawa ni wakina dada, na nafahamu kwamba raha kubwa ya kuangalia ngumi za wanawake huwa hamna kukumbatiana, ngumi zinatembea sana, na ndio raha ambayo ipo. Na unayeangalia sasa hivi au ambayo umewasha runinga yako ni mwanadada Flora akiwa anacheza na Sara Alex. Flora ni huyu aliyevaa bukta ya rangi nyekundu yenye ufito mweupe, na Sara Alex amevaa bukta, unaweza ukaiangalia kama gold, lakini unaweza ukaiangalia vile vile kama yellow. Ngumi unaiona kama ambavyo amezungumza wataalamu hapa Aidan na Coach Kwame. Ngumi ya Sara Alex imekuwa ni kama inasindikiza, sio kama anapiga, imekuwa kama anagusa, na inampa confidence zaidi Flora ya kuzidi kumfuata, kwa sababu nadhani hapati hiyo impact ya ngumi katika mwili wake.
Yeah. Kwa sababu hapati, yani hana maumivu yoyote ambayo anapata yeye. Ndio maana unakuta yeye anakuja muda wote. Lazima akuchoshe kwa bondia wa aina hiyo. Sara kama atasimama kuwa active kwenye hilo jambo litamletea matokeo, lakini ninavyoona mpaka sasa hivi jinsi maendeleo yanavyoendelea, kuwa tayari hivyo vitu tunavyosema gadi hana, unyumbulifu hamna. Kwa hiyo miguu yake sasa ifanye kazi ya kutembea.
Na ninavyomuona Aidan, Flora mtaalamu pia kukatalia.
Anakata ring vizuri sana na imekuwa ni rahisi kumpata Sara kwa sababu Sara pia naye sio mzuri kwenye kucheza na mguu wake wa nyuma. Ukiangalia akiwa na move, ana move kurudi nyuma, sio mzuri kwenye kubadilisha hizo angles, kupivot kama hapo atoke amtengenezee angle nyingine. So imekuwa ni rahisi kwa Flora kumkamata kwa sababu Sara ana move kwenye mstari ulionyoka kama hivi. Yeah, kwa imekuwa ni rahisi.
Mwisho wa round
Unaweza kuwa ni bondia, una experience ya kupigana kwenye ring, lakini hauna experience ya kumuongoza mtu kutoka kwenye kona. Sasa Najma anacho hicho kitu.
Maana leo unakuta kuna nyakati anasumbuka.
Yeah.
Kocha anamwambia akirudi arudi vile vile.
Yeah.
Yeah.
Flora anabadilika, gadi inapanda.
Kila anavyoanza nafikiri raundi ya tatu anaanza kwenye gadi yake na panda, alafu akipata nafasi anaenda kushambulia. Shughuli hii hapo, lakini mikono ya Alex bado ipo chini.
Ukiangalia huo mkono wake wa jab, mkono wake wa mbele umekuwa uko chini sana. Yaani imekuwa ni rahisi, afu na bahati mbaya sana ambayo naiona kwa Sara, mwili wake juu sio mnyumbulifu. Yani kuanzia hapa kiunoni kuja juu.
Yeah.
Yeah.
Kwa amekuwa sio mzuri kwenye kupisha, yani zile head movements uzioni. Kwa imekuwa ni rahisi pia kwa Flora kuweza kumkamata kwenye hiyo sasa kwenye hiyo right yake ambayo amekuwa akiitumia sana.
Mapambano mengi ya kike nimeangalia, wanawake kwa nimeangalia. Body punch kwa nini hazipo? Kwa nini wamekuwa hawatumii? Hawa train kwenye body punch?
Ajimu kila kitu tuna train, ila mara nyingi ni wachache sana wanapiga sana body punch. Sijajua ni kwa nini. Kwa mfano kama hata jimu kwangu mimi, ukija unakuta Nasla ndo ni body punch mzuri sana.
Body punch mzuri.
Yaani hata akiwa mazoezini yeye utampiga huku, lakini lazima na akupige. Hilo liko hivyo, lakini ukimwangalia Muki yeye anaga hizo habari. Yeye jab jab sana, 1 2 right kali hivyo.
Yaani anaenda juu.
Anakwambia mwenyewe anafika kipindi bwana sahau sasa mimi naona bora nicheze hiyo.
Game burudani.
Ingawa kocha body punch huwa tunakumbushwa ni body punch ni miongoni mwa vitu muhimu sana katika kushinda fight. Lakini bahati mbaya kumekuwa na hiyo shida kwa mabondia wetu wengi, yaani kuto kuheshimu mchango wa body punches kwenye kuamua fights zao.
Sana sana.
Wengi wanakuwa wanawekeza juu sana kwenye kulinda kichwa.
Mimi naamini nyingine ni uoga. Ehe, kwa sababu hata wanaume mimi jimu yangu Fadhili Majia anapiga sana body punch sana.
Yeah.
Wakutanisha wapambanaji wawili, Sarah Alex kwenye red corner pamoja na Flora Machela
Lakini kuna mtu mwingine mpaka fight unaweza kucheza sparring zaidi ya raundi 6 lakini asipige body punch.
Uko sahihi, na pengine inawezekana kwa sababu body punches huwa ni ngumi pia hatari hata kwako.
kwenye blue corner. Yote haya yanaletwa kwenu na Peak Time Media and Entertainment kwa udhamini mkubwa
Sababu ukiwa unapiga kwa mfano jab ya tumbo, lazima ubend kidogo chini.
Yeah, na wanaonesha kile kitu ambacho watu walikuwa wanataka kionyeshwe. Unajua leo tukimzungumzia Flora, sio bondia mdogo ujue.
Yeah.
Ni mkongwe.
Ndio.
Nakumbuka Flora kwenye fight yake ya kwanza akacheza na Pendo Njau ambao sasa hivi ni referee unajua. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye ana experience na ringi. Kwa hiyo tayari anaona da, mimi najifundisha kwa ajili ya kuonesha mchezo mzuri. Na furahi kwa mtu kama Sara, da, pambano zake za kwanza akiona kuta ni mtu ambao ana experience kama ulivyosema mwenyewe, kama kutakuwa na usimamizi mzuri, kama atakuwa na nidhamu na anachokifanya, basi anaweza kufika mbali.
Na lile kosa Eden ambalo tulikuwa tunalizungumza kwamba umezungumza toka sehemu, toka raundi ya kwanza ya pili kwamba hii jab yake mkono wake unashuka chini na Flora ndo apapata sehemu hiyo hiyo, na bado amekuwa akitembea vile vile. Tunasema kwamba ile kona haijaona yale mabadiliko ambayo anatakiwa ayafanye ili kuweza kumdhibiti mpinzani wake.
Sasa ndo hapo unapokuja kwenye eneo la kusoma mchezo na kutafsiri ulichokisoma. Sio kila second ana huo uwezo, lakini kusoma fight na kumbadilisha bondia ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo second anatakiwa kuwa nayo. Sasa inawezekana pengine labda kona ya Sara wamekiona, wamemwambia, lakini bondia ameshindwa kutekeleza kile ambacho amepewa. Au sometimes inawezekana hakupewa kabisa hicho kitu. So inabaki kuwa ina hang hang hapo katikati, hatujui kama kapewa baadhi ya mambo au hakupewa.
Lakini bora zaidi kwenye kona wajajaa watu 10 ambao kila mmoja anakuja na la kwake. Napenda angalia stance ya Sara. Yaani wakina dada wengi sana ni vigumu kuwaona wakiwa wamesimama kwa staili ambayo amesimama nayo. Lakini ndio hivyo tena, uzito wa ngumi za Flora unaonekana kumfanya asiende mbele, arudi nyuma kila wakati kucheza kwa tahadhari. Lakini bado Flora pamoja na yote haya amekuwa akipiga ngumi anainama.
Ya, ndio hicho tunachosema nacho muda mrefu kuto kucheza. Unajua mabondia kama wachezi muda mrefu hata viungo vyao vinashuka kwa sababu haoni anachokifanya mbele. Nini shida? Kwa sababu hapati mapambano ya mara kwa mara. Lakini hivi wanavyocheza cheza, mimi naamini wazi watakuwa bora zaidi.
Safi sana, na unaona pale jinsi gani alivyoweza kukinga. Na wanakumbatiana hapa baada ya mikwala mizito ya jana.
Ilikuwa ni ngoma nzito, na aligusia hapa Kwame. Moja kati ya mambo ambayo pia naona yamechangia kwenye huo uzito ni hiyo hali ya Sara kutokuwa comfortable kucheza kwenye daraja la uzito. Amempandia mtu ambaye yeye ndio yupo comfortable, ndo maisha yake hapo hapo. Kwa hiyo nafikiri hilo kwa kiasi fulani kama limemsumbua kidogo Sara. Kwa
Judge namba 1, Judge Habib Mkarafu, yeye ametoa point 57 kwa 57. Judge namba 2, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 3, Judge Muhammad Mganza, yeye ametoa point 57 kwa 57. Hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji, Pambano hili ni sare, majority draw.
Azam TV, burudani kwa wote.